Karibu Mwalimu Kuku Farm. Hapa nimekuja kuangalia maendeleo ya mwanafunzi wangu. Mjengo wake ndio huu hapa hivi. Tulimpa vifaranga vya Kroiler F1. Tulivipata kutoka kampuni ya AKM Company Limited. Sasa hivi wana wiki moja ndio wanawapa leo chanjo. Nimekuja kuwapa ushauri pia na kuangalia maendeleo yakoje. Njoo ndani. Hapa ni maeneo ya Ubungo, pembeni kidogo ya stendi ya mabasi ya zamani. Mwanafunzi wangu huyo aliingiza kuku 300. Sasa hivi wana wiki moja. Nimekuja kuangalia maendeleo yake. Nitahakikisha malengo yake yanafikiwa, kwamba nitakuwa bega kwa bega na yeye kupeana mbinu ya kazi. Mazingira ya ufugaji ndo haya hapa hivi. Kwa hiyo hapa ndo amewalelea vifaranga vyake, sasa hivi ndo wiki. Hauhitaji uprofesa kufuga. Mazingira mepesi kama hivi. Chungu hiki ndo anachotumia kwa ajili ya kuwawekea moto. Kwa hiyo mtaalamu wangu anaendelea na kazi, ndo huyo hapa hivi anasonga mbele. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Kwa hiyo hapa tutaendelea kuboresha, tutatumia sasa vyombo vikubwa kwa ajili ya kuwekea chakula tofauti na vyombo hivi. Na chungu hiki sasa hivi hakihitajiki, lakini ukionea huruma unaweza ukawekea moto wakati wa usiku tu, lakini mchana sasa hivi hawahitaji. Kwa wakati wanavyozidi kuwa kubwa, tutazidi kutanua hiki kisehemu chote. Hiki ni kibruda chao sasa. Watawaachia katika eneo lote hili. Kwa hiyo mpendo, unakaribishwa na wewe unataka kuanza uweke oda ya vifaranga. Vifaranga vipo, mayai yapo, mashine za kutotolesha zipo, ushauri upo. Lakini na wewe pia kama unafuga unahitaji kuunganishwa na wateja, Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili yako. Na bosi mkurugenzi mwenye mradi ndo huu hapa hivi. Anasonga mbele.
Pale nani tena?
Kwa hapa msiniharibie kazi hapa, mkanunue vyombo na warekodi mjanunua vyombo vizuri. Hapa watakula uchafu. Kwa sasa hivi tuweke kwenye vyombo bora. Na kile chungu ukifanya utani hapo anaingia huko unampika anakuwa nani mshikaki hapa chapu. Kwa hiyo mama umekataa kuna nini? Kununua chungu kile special eh?
Mimi sijui mnauza wapi.
Ah, mimi vyungu ninavyo bana.
Mbona uniletea?
Au kuniambia sasa hii si ndio kile chungu chako ulichoanzia maisha hiki. Kwa hiyo wapendwa, ufugaji ni wa kila mtu. Ehe, huyu niko naye bega kwa bega. Kwa sasa kaka, hapa vifaranga nilileta vingapi?
Umeleta 300.
Vifaranga 300 na hadi sasa hivi vimeshakufa vingapi?
Vimekufa viwili.
Na nilikuongeza vingapi?
Umeniongeza 10.
Ah, okay. Sasa kama nilikuongeza 10 alafu hivyo ni kwa ajili ya dharura vikifa alafu havijafa, inabidi sasa ulipie hiyo nyongeza hiyo. Kwa hiyo inabidi ulipie nilokuongeza. Nimekuongeza ili kupata changamoto ifidie na changamoto hujapata. Hapa sitaki kuelewa hapa uvilipie.
Si bado hawajakuwa. Bado si hawajakuwa.
Kwamba unashumu kwamba bado vitakufa? Ah.
Inaweza ikawa kuna hitilafu
Kwa hapa ulipofika hapa hivi havifi. Wewe boresha tu, weke vyombo vizuri sasa mfuniko utoe. Chombo cha chakula kikae fresh, kanunue yale mavyombo ya plastiki ya bati yale.
ya bati.
Yanauzwa moja 3500 mpaka 4000 ili usikutane na changamoto yoyote. Huyu kijana bwana anasimamia mradi lakini hajilazimishi na anapenda ufugaji wa kuku. Kwa hiyo anazidi kusonga mbele. Mwalimu Kuku Farm niko naye bega kwa bega. Hapa tena ni Mwalimu Kuku Farm. Hizi ni boksi 10 za kuku mbegu bora aina ya chotara, yaani vifaranga 1000 na manyongeza ya kutosha. Wanaelekea Dodoma. Inawezekana ni mbunge amemuelewa Mwalimu Kuku Farm, ameanza kazi mara moja. Kwa hiyo mbunge amewawahi wabunge wengine. Serikali si ndio iko kule sasa. Mayai yanahitajika, nyama inahitajika, lakini baada ya muda ameniambia atachukua pia mashine kwangu ya mayai kama 5000 hivi, naye akaanze kazi mara moja. Dodoma, mtu wenu huyo. Mwalimu Kuku Farm ni mhamasishaji wa ufugaji, lakini na mimi pia ninafuga. Kwa hiyo nikikwambia ufanye kitu ni unafanya kile kitu ambacho na mimi ninakiishi. Nikikwambia kuku ni pesa, ukiniuliza hizo pesa ziko wapi zilizopatikana na kuku, na kuonyesha. Kuku ni pesa ya chap chap. Utofauti unakuja tu na idadi ya kuku unaoanza nao, nikimaanisha mtaji wako. Kwa hiyo utakayeanza na kuku 100 ndani ya mwaka mmoja hatua yako itakuwa ni tofauti na yule atakayeanza na kuku 1000 kama huyu. Kwa hiyo huyu atakuja kutengeneza milioni 1, milioni 2, milioni 3 kwa kila mwezi. Kuku hao unawaona wako 750. Ili ni shamba la Mwalimu Kuku Farm, liko Kibaha kwa Matias, barabara ya Open University, unaingia huko maporini huko bwana. Kwa hiyo mpendo, anza kidogo kidogo. Wanafugwa kama kuku wa kienyeji, hawana jipya. Hawa ndo kuku wa biashara sana. Tuache kufuga hivyo vikuku ambao unakaa nacho mwaka unakiuza 10,000. Haya, hawa hapa hivi ni Kroiler, wamemaliza chanjo zote. Jogoo na mtetea katika kundi ile wanajulikana. Takuuzia kwa shilingi 7,000 mpaka 6,500, ana mwezi mmoja na nusu. Ungemfuga wewe hadi hapa hivi ungetumia shilingi 5,500. Kwa hiyo na mimi nakuuzia 6,500 na mimi napambania buku buku kila kuku ili na mimi nikanunue samaki bwana, maana mradi wa samaki wangu bado hujakoma, inabidi niwaungishe wenzangu. Chukua hapa chapu, wako Dar es Salaam maeneo ya Temboni. Wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani tutakuletea. Ungewafuga hawa kuku wewe mpaka wafikie hapa ungetumia shilingi 5,000 mpaka 5,500. Na mimi napambania hiyo 6,500 nigonge kuku. Usiumie sana moyo, usigonge hela nyingi sana, lakini kuku ni pesa. Anza kidogo kidogo, hata mmoja nitakupa.